Kwa nini mkusanyiko huu? Vijana ambao mmehudhuria, wazee ambao mmehudhuria, kina mama ambao mmehudhuria hapa, saa hii inakwenda saa 5. Kwa jambo gani? Kwa sababu ya biriani? Kwa sababu ya siasa? Hasha wa kalla. Sidhani kama lengo kubwa ni hilo kwetu sisi. Lengo kubwa la vikao kama hivi ni pale tunaposikia kwamba pahali fulani leo ataelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa mahaba yetu hayatupi sisi, ni lazima tuende tukahudhuria pahali kama pale. Sisi hatukumuona Mtume, lakini tumemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesoma shamaili zake, tumesikia akhlaqi zake, tumesoma muamala wake, tumejua uzuri wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihu Muslim asema, min ashaddi ummati hubban li au li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, sallallahu alaihi wa ala alihi. Katika watu ambao kwamba watakuwa wananipenda zaidi mimi sallallahu alaihi wasallam ni zamani watu ambao kwamba watakuja, yawaddu ahaduhum, apendea mmoja wao, ana shauq mmoja wao, lau raani, lau ataniona mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko tayari kuitolea watu wake wote, mali yake yote, vitu vyake vyote vya thamani, ili anione mimi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa kama hii yatabikiana na sisi. Sisi hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tutamani. Ni nani katika sisi ambao hatamani kumuona Mtume Muhammad? Sote tutamani tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mungu hakutujalia kumuona Sayyiduna Muhammad. Tukawa twaenda kudhihirisha mahaba yetu na bashasha zetu na furaha zetu na kumswalia kwetu kwa wingi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio lengo kubwa ambalo kwamba limetufanya tuje hapa sisi, ni kudhihirisha mahaba yetu,